Jamani, hii ni picha ya kihistoria eh? Nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi wa mwenyekiti. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake, malengo ya kushinda uchaguzi, kuiondoa CCM madarakani na kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya mabadiliko ya watu wetu, kuletea watu wetu maji. Haiwezekani miaka 60 hatuna maji. Tuko Mwanza, watu hawana maji ya kutumia. Tunataka tuchukue chama hiki kiende kishinde dola, kitengeneze madini yetu, dhahabu yetu itumike kuchimbwa na vijana wetu, watajirike na waishi maisha mazuri. Tuwape watu wetu matibabu bora, inawezekana. Wananchi wakikuambia tunahitaji mchicha, ukiwapelekea kisamvu na ukaanza kuwaambia hata hizi ni mboga za majani, wakati wao wanajua wanahitaji mchicha, watakupiga chini. Nyie wajumbe wa Chadema, wewe unasikia maoni ya watu wanaotuunga mkono na unajua wanataka nini. Mnajua Watanzania wanataka nani awaongoze kama mwenyekiti wa chama hiki, na mnajua Watanzania wanataka nani awe makamu na nani awe kiongozi mwingine yoyote. Mkisikiliza vichwa vyenu na matumbo yenu mkafanya tofauti na Watanzania, kesho yake mtakuwa hamna thamani yoyote popote.
Na wataka wapiga kura na wajumbe watakaoenda kututetea viongozi wetu wa taifa wawe makini sana, wasicheze na mambo ya rushwa. Rushwa haijengi, rushwa inabomoa. Nadhani wapiga kura wamesikia speech za kila mgombea. Tulienda kwa Wenje tukasikiliza, na tumekuja kwa Heche tumesikiliza. Kiukweli tumeshapata majibu sahihi. Makamu mwenyekiti wa chama tayari tumeshampata.
Kwangu mimi kama mwanachama naona hii wanaonyesha ni demokrasia kubwa ndani ya Chadema ambayo imejitokeza. Ni jambo ambalo kwamba Chadema inaonyesha kwamba imekomaa, ina demokrasia kubwa. Mimi ndio kitu ninachokiona.
Tumekuja kumuunga mkono John Heche kwa maana ya kwamba tunajua misimamo yake, tunajua utumishi wake ndani ya chama chetu kwa muda mrefu, ni utumishi uliotukuka usio na mashaka yoyote. Kwa hiyo kwa hali hii, Waswahili wanasema wali wa kushiba unauona kwenye sahani.
Sina hofu sana na huu uchaguzi kwa sababu wote wanaowania hizo nafasi wote wana uwezo mkubwa, na kama ukiamua kuwapima mizani imebalance. Kwa hiyo ni namna wajumbe watakavyoona ni yupi anaweza akatuvusha katika hiki kipindi. Mimi nawaomba wananchi au wapiga kura, wajumbe wa mkutano mkuu, waende wakachague viongozi wenye maslahi mapana ya chama chetu, wala sio kuchagua viongozi wenye maslahi mapana na matumbo yao.